Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari the Boss Lady na Uncle Shamte. Naona bwana watu bwana, urafiki wao ni mkubwa sana bwana, eh?
Watu wanapendana, yani unajua Uncle Shamte na Zari wanapendana sana. Japokuwa watu wasema kwamba hivi ndio maana Uncle Shamte anapenda Zari kwa sababu Uncle Shamte pia analelewa, yani maanake yani Zari na Uncle Shamte ni age mate. Alafu Mondi kwa Zari ni mdogo sana, alafu na Uncle Shamte kwa Mama Dangote ni mdogo sana.
Sana.
Yani maanake tuseme wanasema maanake ni nini? Yani wanawake ni wakubwa alafu wanaume ni wadogo, si ndio hivyo? Yani Diamond ni mdogo kwa Zari, Uncle Shamte ni mdogo kwa nani? Kwa hiyo huwa wanasema kwamba Uncle Shamte huwa anafanya juu chini amweke Zari karibu. Yaani maneno sio ya kwangu jamani. Ile ila awe na
Lakini maneno ni yako kwa sababu hujatuambia nani aliyeyaongea.
Watu mtandaoni. Kwa maana yake ndio maana Uncle Shamte huwa anampenda sana Zari the Boss Lady kwa sababu eti huwa anataka yani kidogo apunguze ukali wa maneno kwamba umeolewa na
Kwa maana yake jibu litakuwa mbona kijana wangu anaelewa.
Mbona kijana wangu naye analelewa, mbona muda msemi. Kwa ndio maana anajitahidi sana wawe karibu sana Mondi na Zari the Boss Lady.
Bwana Zari ameweza kuposti kwenye akaunti yake Instagram video ambayo inaonesha huyu ni Nigeria huyu.
Wa Nigeria huyo.
Alikuwa akifoka akilalamika sana, akifoka na kulalamika sana huku akimuita muhudumu. Unaona, huku akimuita muhudumu uko wapi bwana? Sasa kabla ya yote hebu tuangalie hapo video.
Sorry. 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 Ubateza lokudla. Ubateza lokudla. Ubateza lokudla. Lokudla lokhu bekuthiwa ubani lokhu? Ubateza lokudla. Who was doing this? This food? Yeah. No. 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 Delicious. Delicious. No. No. Delicious. Thank you very much. Delicious. Thank you. Thank you. Delicious.
Sasa kama ambavyo umetoka kuangalia video, inavyoonekana ni kwamba jamaa alikuwa anapiga mkwala kweli kweli.
Anaita kwa hasira zote. Watu pamoja waliokuwa wanakula wengine wakashtuka.
Wakashtuka.
Wasema nini, kuna nini? Huyu jamaa wamemkosea nini?
Wamemkosea nini?
Lakini cha kushangaza alipokuja yule mhusika sasa akamwambia, nani aliyepika chakula? Hapo akasema ni kitamu sana. Ni kitamu sana. Akaanza unajua wani ile walipo wote wale wenzake walikuwa wanakula wakaanza kucheka sana. Sema, Sema, kumpigia sasa huyu jamaa nilikuwa nahisi kama vile anataka kuamsha Zari huyu mleo hapatoshi.
Na kumpigia makofi.
Alafu kumbe anamsifia. Nikasema watu wana technique za kuongelewa.
Bwana Zari the Boss Lady kitu ambacho amekuja kuandika baada ya kuposti hiyo picha, amekuja tu kuandika kwamba moyo wangu ulishtuka sana kwenda kwa mpishi.
Akajua tayari.
Akajua leo tayari Kimeumana.
kimeumana.
Sasa anasema kwamba moyo wangu ulishtuka sana kwa mpishi. Uncle Shamte akaja akaandika kwamba da, I say nimeshtuka. Nilishtuka.
Naye pia naye Uncle Shamte.
Zari the Boss Lady akaja akamjibu Uncle Shamte kwa kumwambia, akacheka kweli kweli, alafu akamtagi Uncle Shamte. Mwingine anasema kwamba sema wewe anko bwana kama upo kichwani mwangu vile. Kwamba sema wewe anko bwana kama vile upo kichwani mwangu vile. Manake huyu pia alishtuka.
Okay, kama Uncle Shamte.
Kama Uncle Shamte. Kwa sasa kwamba lazima babangu ushtuke. Kwa sasa kwamba Uncle Shamte mshawishi bwana aje tena ahamie huku huku kwa Nasibu bwana. Maana wale wanaotembea tembea, kwamba maana wale Wanaotembea tembea humu.
Wanatembea.
Maana wale wanaotembea tembea humu sijui ana maana gani. Huyu mwingine anasema kwamba lakini huyu hapa alikuwa anajaribu kumwambia Uncle Shamte mshawishi Mwingine anasema kwamba Zari, Zari bwana rudi mama yetu, watu wanapata muhaho huku, wanatumia nguvu za ziada ili mradi tu usirudiane na Diamond, lakini hawataweza.
Kumwambia Uncle Shamte Zari the Boss Lady arudi kwa Mondi.
Njoo kabisa South Africa tutaenda mara moja. Maana yake anamaanisha nini? Kwamba akija Tanzania, South Africa Watakuwa wanaenda mara moja moja.
After watakuwa wanaenda mara moja moja.
Ingesa kwamba Zari the Boss Lady, nimesikia kwamba nimesikia kama Zari, kumbe ni sorry. Mwingine anasema kwamba Uncle Shamte wewe umeshtuka, kwamba wewe umeshtuka nini? Huyu mwingine anasema kwamba da, si kwa mkwala huu aisee, kumbe anataka kumsifia mpishi.
Kama jamaa mabiti aliyoyaleta mpaka kashtuka watu wasema, kumbe alikuwa anamsifia.
Kumbe alikuwa anataka kumsifia mpishi.
Anamsifia tu mpishi, umepika chakula kizuri sana.
Huyu mwingine anasema kwamba nachompendea Boss Lady jana drama pesa, kwamba nachompendea Boss Lady jana drama pesa inaongea jamani. Ana maana gani?
Jana drama.
Anasema kwamba mimi nachompendea Boss Lady jana drama pesa inaongea. Sijui ana maana gani. Huyu mwingine anasema kwamba I say, anasema sijamuona amekuja. Kwa sababu kwamba that is so kind I say. Huyu mwingine anasema kwamba chief amekula pilipili. Huyu mwingine anasema kwamba unajua Nigeria kwa pilipili yake ni moto.
Ya sana sana. Ni nchi ambayo kidogo kwa Afrika nahisi inawezekana inaongoza kwa pilipili.
Sasa hapa anasema kwamba labda chief amekula pilipili.
Alikuwa amekula pilipili.
Ndio maana akaanza kumuita yule kwa kasi kweli kweli.
Okay.
Nikikumbukaga ile movie ya Datu Lagos ya Kanumba.
Dark Lagos.
Kanumba pale amefika Nigeria alafu analishwa pilipili na kuanza kufoka.
Chakula kina pilipili nyingi sana. Too much pilipili.
Too much pilipili. Huyu mwingine anasema kwamba Zari kama Zari, mimi nakukubali sana mama.
Hatari sana.
Wanasema kwamba Zari bwana, ili mradi tu afurahishe watu wake.
Mama T.
Haya bwana, tumefurahi.
Mara moja moja sio mbaya. Unajua siku zote Aisha yeye ni mtu wa kutoa motivation, anaandika caption za kumotivate watu kwamba fanyeni kazi, acheni kulalamika hivi na hivi.
Kweli.
Kwa siku moja sio mbaya kuburudisha mashabiki zake. Unajua si hivi leo ametimiza followers milioni 9.1. Kwa maana yake anaenda kasi sana ya.
Leo.
Kwa Zari ni mtu
Kwa manake anaifukuzia 10.
ya milioni 10, maana yake huu mwaka kuja uishe kwenye mwezi wa 8 hivi atakuwa ameshakamilisha, au mwezi wa 9. Anaweza kukamilisha hiyo 10 hiyo ngapi? Hiyo 9 ambayo imebaki laki 9 akafikisha milioni 10.
Mambo yanaenda kasi.
Ana spidi sana huyu mdada huyu. Kwa
Anaonekana anafukuzia Diamond.
Diamond akizingua na anashangaa anapitwa. Unajua Diamond inabidi yani unajua nahisi si inabidi ufanye tukio sijui ndo wanaongezeka au hivyo hivyo tu wanajipeleka wenyewe. Mbona unaona Zari afu Zari unaona kama pia anaenda sana kwa spidi. Ndio maana watu walikuwa wanamwambia na magosti ni si nini, kumbe hamna ni watu tu wanampenda. Kuna watu wanasikia tu stories za Zari the Boss Lady, Zari the Boss Lady, kwa wakiingia Instagram mtu wa kwanza mtafuta ni Zari the Boss Lady.
Huyu hapa akaja akasema kwamba kiboko ya Watandale Mama T.
Mama Tifa.
Mtu mmoja
Watandale si ndio kina Mama Dangote? Hasa kiboko yao tena.
si mtu mmoja alisema kwamba Mama Dangote aga anawafokea ndio maana wanamheshimu. Ndio maana yani Watandale wote kina Koshato, kina Mama Dangote, kina Esma, yani kwamba yeye aga apendagi kudharauliwa.
Wale wanawake. Okay. Kudharauliwa.
Kwa hiyo aliwafokeaga mpaka akaanza kutafuta dictionary. Umesahau maneno ya Mange Kimambi?
Ya, okay, Zari the Boss Lady.
Ndio maana wanamuita huyu kiboko wa Tandale.
Okay. Kiboko Watandale, sawa sawa.
Kwamba wao wanamheshimu hata kama anawatukanaga, anawafanya nini. So nakumbuka kipindi kile ambapo ameingia mgogoro na nani huyu?
Yeah.
Kakake na Diamond.
Nili Kadomomo.
Ricardo Momo. Lakini asifi tunamwona Diamond yuko pale nyumbani.
Okay, yeah, fresh kimya.
Kwa maana yake anaweza tena akarudi Tanzania na akakaa kwenye nyumba ya Diamond na Ricardo Momo akaja akamsalimia kama kawaida.
Sio kama atakuwa na beef beef la kishikaji nini.
Hata kama wao wana beef ndo brothers, ndo dogo yuko amemleta mjengoni.
Lakini blaza anakuwa na sauti kubwa sana kuliko dogo mwenye mke. Sema sasa dogo usinipange.
Hela sasa. Hela, yani sawa Ricardo Momo ni brother lakini Diamond ni dogo, lakini hela sasa.
Ricardo Momo anasema kwamba ndo alimtoa kimziki, yeye ndo alikuwa na kila mtu analia kama mimi ndo nimemtoa kimziki. Si hatari sana.
Hela ndugu yangu.
Kwa maana yake pesa ndo inaongea zaidi. Kwa hiyo Ricardo Momo hata kivunga fresh. Unajua mambo aga yapo, tunakuta sisi Esma na yule mke wa Ricardo Momo mpaka siku enda hivi kabisa. Huenda ishaamua tukaa kimya hivyo hivyo. Yaani Ricardo Momo na Zari tena ikawa ni hivyo hivyo, yani kila mtu ganzi ganzi.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.